Ni kitu kikubwa na nampongeza. Na leo nimeona ni kiasi gani country anapendwa. Yeah.
Oh, yeah. Miaka 13 kwenye game na wewe unafanya muziki wa singeli, uko hapa msanii wa hip hop. Nataka uniambie unajiona kukaa miaka 13 na muziki wetu wa singeli ukalast kwa miaka 13?
Miaka 13 kwangu ni midogo sana kwa aina ya uwezo wangu.
Oh yeah.
Yaani unajua mimi nimezaliwa kwa ajili ya singeli.
Oh yeah.
Sawa. Unakuta kuna mtu mnampiga vita, ni mnamtengenezea magogo mbele asiendelee na safari yake, lakini mnahisi labda yeye ni noma sana au labda ni mchawi sana. Hapana. Kuna muda Mungu anamteua mtu kama bwana huyu nataka afike hapa. Kwa hiyo ukishindana au ukipambana kumshusha unashindana na Mungu.
Oh yeah.
Umezungumzia kupigwa vita, inatokea kwenye muziki wako, pengine kuna watu ambao wanakuzuia kufika sehemu fulani.
Wengi sana, wengi sana, wengi. Kuna watu tumeshaishi nao, tumeshajitoa sana kwenye mambo yao sana. Tumepambana kweli, tumekubali kuitwa chawa, tumeitwa majina ya kila aina. Lakini ilipofika time ya kulipa fadhila wao sasa kutupush na sisi tuende, sawa, kutuongezea thamani, kusema kwamba bana fulani kafanya kitu fulani na fulani kimempeleka sehemu fulani, pale ndio akageuka mbogo, zikapigishwa cheche, zikatafutwa sababu. Umeona? Kwa kwenye maisha mimi nilichojifunza kwamba uadui nilokuwa nao mimi, yani vita nilokuwa nao mimi ni kubwa sana kuliko mwenyewe ninavyochukulia. Mimi naweza nikachukulia kawaida, lakini watu wengi wengi wanani mind sana.
Dulla, unasema hapo kuhusiana na vita sijui nini. Okay, nikutoe huko. Ulivyokuwa unaachia ngoma yako ya nije au nisije, ulitoa angalizo kwamba kama kuna mtu anataka kutoa ngoma aachie kabisa, mimi nakuja kufanya balaa.
Yeah.
Baada ya kuachia ngoma yako, ALIKIBA akaja kutoa ngoma yake na yeye pia. Na watu tunafahamu kwamba wewe na ALIKIBA mna uhusiano mzuri.
Yeah.
Unahisi kwa namna yoyote kwamba alikupandishia ngoma?
Hapana, hapana. Ali mbona hana baya? Ali ana baya kabisa. Ali ni brother, ni mtu ambaye hata siku ya kwanza nakutana naye, yaani tulikuwa ni kama wana fulani ambao tulisoma wote hapo tulipoteana. Tulipiga story fresh tu. Mimi Ali ni bro ambaye namuheshimu sana na namkubali. Hata yeye alinisupport wimbo wangu wa kwanza. Sawa bwana. Yeah. Ingawa
So hukuwa na tatizo na yeye kuachia ngoma baada ya ngoma yako?
hamna, sio yeye tu, mbona watu wengi wameachia nyimbo.
Sasa ukaribu wenu.
Nasemaje, sio tatizo, sio tatizo. Sababu sisi tunafanya muziki tofauti unajua.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Baada ya kuachia Nije ama Nisije, Fidi aliposti na kusifia akasema ni msanii wa Singeli lakini maudhui yako ni makubwa sana. Hebu niambie, kwa nini pengine tumeandika Nije ama Nisije, lengo lako hasa ilikuwa ni kulenga kitu gani?
Tunalenga wakina mama tu ambao wanapata fursa au wanapata mimba alafu wanawatengeneza watoto mazingira magumu, kwa sababu mwanamke ambaye anasema Juma mimba yako, Hasani mimba yako, Lawrence mimba yako, utakuta Lawrence ndo mwenye ile mimba, lakini sababu ile mimba inasemekana ya watu wengi, Lawrence hawezi kuingia miguu yote. Sawa. Kwa mtoto anajikuta anakosa malezi ya baba, au mtu ana mimba lakini hapo hapo anatoka anaenda kwa maklabu, anavaa vitaiti, anajibana tumbo, anavuta mabangi, anakunywa mapombe. Unajua mtoto anaandaliwa akiwa tumboni. Kwa hiyo kuna vitu niliowataka wakina mama, nashukuru Mungu hiyo wamenielewa mapema sana, tofauti na ile pita huko. Pita huko ilileta sana mzozo, BASATA na nini, lakini hii walielewa tu direct kwamba da mwamba kaelimisha.
Sawa.
Oh yeah.
Majizo aliposti ngoma yako akasema, Dulla, hii ngoma ni mbaya, yani kwamba anatamani pengine ungetoa ngoma zaidi ya ile, uwezo wako ni mkubwa zaidi ya pale kwenye Nije ama Nisije. Umechukuaje na pengine take yako ni ipi?
Majizo, hii nyimbo nimetoa bila lazi zake. Yaani aliniambia hii nyimbo Dulla usitoe. Nikamwambia baba, naomba nitoe. Usitoe, naomba nitoe. Nikamuhusisha Petimani. Naomba tulimuomba watu wengi tutoe, tutoe, tutoe. Wapo watu wanaipenda, wapo watu wengine walikuwa wanasema isitoke, wengine wanasema wakati wake bado. Madam Zamaradi akaniambia itoke. Kwa hiyo ilikuwa tunavutana vutana hivyo. Kwa hata siku aliposti aliandika vile, lakini mimi najua anaikubali sababu watu washamfumania, anaisikiliza. Hapa nasubiri tu apate clip yake tukajisahau nimpandishe.
Dulla, bado unakaa kwenye nafasi ile ile ya King of Singeli?
Ya.
Oh yeah?
Ya.
Okay.
Ya.
Kuna watoto wengine ambao wameletwa wanafanya singeli pia, kina Divoice, kina nani, bado unasimama kama king, hutaki upinzani?
Mimi ni King of Singeli. Kwa hiyo wengine watakuja watapewa king mwingine. Upo king mwingi tu.
Sawa. Lakini kama ni king unapaswa uwe na malkia pembeni.
Ya.
What about that? Leo umekuja mwenyewe Dulla.
Mimi show nyingi nakuja mwenyewe. Labda kama kuna jambo umelilenga, lakini
Mimi, no. Mimi mara nyingi nakuona unakuwa na malkia wako pembeni.
sinaga malkia sasa. Mimi sina malkia. Malkia hapo studio.
Sawa, fair.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.